Sawa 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 sawa.
Kasimu kaa chini, kaa chini.
Nimecheza juzi.
Kaa chini wewe Kasimu, kaa chini. Sawa bondia, sawa.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Sawa.
Endelea hivyo hivyo.
Sasa wewe maneno yako sasa ikipigo ndo nakuongezea vibaya vibaya.
Ndio mimi nataka, mimi ndo nataka nipigwe.
Yaani ikipigo nakuongezea vibaya vibaya.
Ana mimi nipigwe na wewe mtoto mdogo.
Sawa kocha, naomba uzungumze kidogo. Naomba
Eti kakako, wewe unakaka na mimi wewe? Unaambia mimi kakako.
Amadi. Wewe kakaangu wewe, mimi na kaka wewe.
Sasa tumesema mwenyewe hapa. Mimi sina udugu na wewe.
Wewe mwanamke tu, mimi unisumbui, wewe unanisumbua wewe.
Ndio mimi mwanamke lakini sina udugu na wewe.
Wewe mwanamke tu.
Unalazimisha udugu na mimi?
Sasa wewe kazi kesho utaiona.
Wewe unalazimisha udugu na mimi? Wewe kweli wewe vipi wewe?
Wewe kazi kesho utaiona. Hao wapambe wako wote mimi wananijua kazi yangu.
Eti wewe kakangu Amadi Furahisha.
Hao wapambe wako
Wewe nyinyi simemsikia huyo?
Sawa sawa.
Anasema
walokuleta wewe kazi
Sawa,
kakake Amadi Furahisha.
wanaijua.
mabondia, mabondia naomba tukae chini.
Wewe huyu vipi huyu? Mimi sio kakako.
Naomba tukae chini mnaharibu pambano.
Olimpiki, Olimpiki.
Mimi sio kakako.
Sawa, mabondia naomba tukae chini.
Wewe unitishi wewe.
Sawa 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 sawa, naomba ukae chini.
Unanitisha mimi.
Sawa sawa sawa.
Wewe ni mzuri tu, mbona ni mrembo?
Alafu mimi ndo sura yangu hii.
Kasimu, tulia tulia tulia.
Mimi ndo sura yangu hii. Kwa jina anaitwa Kasim Hamadi. Maana nadhani wote mnanijua kazi yangu. Amadi Furahisha ni blaza. Amadi Furahisha ni blaza. Amadi Furahisha simu, yani nimemheshimu blaza yangu, yani mpaka tunacheza mechi nimemheshimu sana. Sema na nataka niwaambie Amadi Furahisha, Amadi Furahisha. Kasimu Hamadi mwenyewe unakaa unamjua, unamwangalia sana. Nataka niwaambie waandishi wa habari, blaza kakaa YouTube na wenzake. Kwa mimi napigiwa simu anaangalia, yani anaangalia mapambano yangu sana. Kuna mwenzako alikaa na familia yake anaangalia mapambano yangu, nilienda Moshi huko nimempiga kipigo kibaya. Kila raundi alikuwa anabimbilika, kila raundi alikuwa anabimbilika. Kwa hiyo mimi nachotaka kuambia waandishi wa habari, Amadi Furahisha, yani kama akimaliza lakini atakaa chini hata raundi tatu lazima akae chini. Blaza, mdogo wako, si umeona jinsi nilivyokata? Na roho mbaya mdogo wako. Napenda kuwashukuru mablaza zangu wakina Shena Solo, mablaza zangu wa Mopani, Kaa Kubwa Dawa, wanakozi, mablaza Mzambarauni wote kwa kunipa support hii. Naamini kesho mujae kwa wingi, muje kuangalia mkanda anavyochukua na anavyoupeleka Manzese Mabibo. Yani mkanda unapelekwa Manzese, mkanda unapelekwa Mabibo. Amadi Furahisha, Amadi Furahisha. Nalo mbaya, nalo mbaya.
Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu. Nipo vizuri na imani kabisa naweza kufanya jambo langu vizuri bila mashaka yote. Yaani mimi naitwa ni Sokwe. Yaani Sokwe kazi yake kukaa ni polini. Nimekuja mjini, munipokee vizuri. Wa Kasimu Hamadi kazi unayo. Supu usitie nazi, ukitia nazi mchuzi. Kasimu Hamadi umeakanyaga, umepigwa nje na ndani. Sasa tutegemee uchawi, tunategemea mazoezi. Tunategemea mazoezi. Anda tutegemea uchawi. Oa mtoto mdogo kakanyaga. Kakanyaga mimi nasema kakanyaga, nipo hapa nimesema leo hii Kasimu Hamadi kakanyaga. Robi One Pharmacy kanipeleka mjini, kanipeleka mjini. Sasa kazi anayo. Nimekuja hapa na kiongozi wangu Robi One Pharmacy kaniandaa vizuri kwa sababu yeye ndio kiongozi wangu. Na morali siwezi kukaa, na morali siwezi kukaa kabisa. Kiongozi wangu Robi One Pharmacy nakwambia kanifanya niwe fit. Tena niwe fit zaidi kila siku. Kila Jumamosi ananipima nipo fiti. Wewe kakanyaga. Kaya kanyaga nje na ndani. Sasa tutegemea uchawi, mazoezi. Nimemaliza.
Jina naitwa Abdul Ali Salim, ni mkurugenzi wa FayHeroes Fitness Club na pamoja ni mwalimu wa FayHeroes Martial Arts Club. Leo tuko hapa kwa ajili ya kupima uzito kuelekea pambano letu ambalo litafanyika kesho tarehe 4 mwezi wa 8, ambapo tutakuwa na mapambano, kutakuwa na buti 13 za boxing, lakini pia main card wetu atakuwa Amadi Furahisha na Kasimu Hamadi ambao wanaenda kugombania mkanda siku ya kesho. Yeah.
Tuambie maandalizi yako kwa upande wa mabondia na hali ya usalama kwa ujumla.
Hali ya usalama nadhani unaona ni nzuri, na hii ni sehemu ambayo inajiprotect, ina walinzi wengi, lakini pia usalama uko vizuri, walinzi wapo wa kutosha. Kuna jeshi la polisi, lakini kuna ndugu zetu Sussex Security ambao wanahakikisha kila kitu kinaenda sawa, lakini kuna Amo Security ambao pia watakuwepo kesho na leo pia watakuwepo kwa ajili ya kuhakikisha ulinzi unakuwepo wa kutosha. Lakini pia tunalindwa na mitambo ya kamera. It means kwamba mtu ukifanya jambo lolote baya hapa ni rahisi sana kuonekana na unaweza kushughulikiwa pia.
Baada ya hii kinyonge ipi inafuata?
Kutafuata pambano kubwa sana, tuombe Mwenyezi Mungu inshallah. Nadhani kutafuata, sitaki kusema, lakini tutahakikisha tunafanya mapambano makali. Tutahakikisha tutaleta mabondia kutoka nje, watakuja kupambana na mabondia wetu kutoka hapa hapa ndani, kwa sababu tunaamini mabondia wetu wana uwezo mkubwa. Kwa hiyo tunahitaji kuwaletea watu wakali zaidi.
Kuna ugumu wote katika maandalizi ya mashindano haya ambayo mmefanya?
Of course ugumu upo, hamna kitu ambacho sio kigumu. Kuhakikisha watu kama mabondia 40 au 30 wanakaa sehemu moja na kuhakikisha wanafanya mpambano kwa katika hali ya kwamba kila kitu kiende sawa. Nadhani unaelewa, kila bondia ana watu wake, ana wauni wake, anafanya nini. Kwa hiyo lazima uhakikishe kila kitu kinaenda sawa kuanzia, nadhani kuanzia nimeanza pambano la kwanza, hili ni pambano la tatu. Hujawahi kusikia hata bondia mmoja analalamika hajalipwa, hujawahi kusikia skendo yoyote ajabu ajabu. So far kila kitu kiko fresh alhamdulillah, nahakikisha kila kitu na kihendo kulingana na uwezo wangu. Yeah.
Kitu gani kipi ambacho tunaenda kukipata kwenye pambano letu tofauti na mapambano yaliyopita?
Kitu kipya kwanza, umeona kuna mkanda wa TPRC pale. Before hatukuwa na mkanda, lakini this time tumeweka mkanda. Ni kitu kikubwa sana kwangu kwa sababu tumefanya pambano la kwanza, pambano la pili hakuwa na mkanda, lakini pia umeona kuna mtu kama mkali wenu anaenda kupigana na jitu la kale. Jitu la kale linaonekana ni mbavu, ni jitu kubwa, lakini wanaenda kucheza fighting siku ya kesho. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana kwangu, sio kitu kidogo. Kwa hiyo huo ndio tofauti kati ya mimi na waandaaji wengine wa mapambano. Jina naitwa Abdul Ali Salim, ni mkurugenzi wa FayHeroes Fitness Club, na pamoja ni mwalimu wa FayHeroes Martial Arts Club. Leo tuko hapa kwa ajili ya kupima uzito kuelekea pambano letu ambalo litafanyika kesho tarehe 4 mwezi wa 8, ambapo tutakuwa na mapambano, kutakuwa na buti 13 za boxing, lakini pia main card wetu atakuwa Amadi Furahisha na Kasimu Amadi ambao wanaenda kugombania mkanda siku ya kesho. Yeah.
Tuambie maandalizi yako kwa upande wa mabondia na hali ya usalama kwa ujumla.
Hali ya usalama nadhani unaona ni nzuri, na hii ni sehemu ambayo inajiprotect, ina walinzi wengi, lakini pia usalama uko vizuri, walinzi wapo wa kutosha. Kuna jeshi la polisi, lakini kuna ndugu zetu Sussex Security ambao wanahakikisha kila kitu kinaenda sawa, lakini kuna Amo Security ambao pia watakuwepo kesho na leo pia watakuwepo kwa ajili ya kuhakikisha ulinzi unakuwepo wa kutosha. Lakini pia tunalindwa na mitambo ya kamera, it means kwamba mtu ukifanya jambo lolote baya hapa ni rahisi sana kuonekana na unaweza kushughulikiwa pia.
Baada ya hii kinyonge, ipi inafuata?
Kutafuata pambano kubwa sana, tuombe Mwenyezi Mungu inshallah. Nadhani kutafuata, sitaki kusema, lakini tutahakikisha tunafanya mapambano makali. Tutahakikisha tutaleta mabondia kutoka nje watakuja kupambana na mabondia wetu kutoka hapa hapa ndani, kwa sababu tunaamini mabondia wetu wana uwezo mkubwa. Kwa hiyo tunahitaji kuwaletea watu wakali zaidi.
Kuna ugumu wote katika maandalizi ya mashindano haya ambayo mmefanya?
Of course ugumu upo, hamna kitu ambacho sio kigumu. Kuhakikisha watu kama mabondia 40 au 30 wanakaa sehemu moja na kuhakikisha wanafanya mpambano kwa katika hali ya kwamba kila kitu kiende sawa. Nadhani unaelewa, kila bondia ana watu wake, ana wauni wake, anafanya nini. Kwa hiyo lazima uhakikishe kila kitu kinaenda sawa kuanzia, nadhani kuanzia nimeanza pambano la kwanza, hili ni pambano la tatu. Hujawahi kusikia hata bondia mmoja analalamika hajalipwa, hujawahi kusikia skendo yoyote ajabu ajabu. So far kila kitu kiko fresh alhamdulillah, nahakikisha kila kitu na kihendo kulingana na uwezo wangu. Yeah.
Kitu gani kipi ambacho tunaenda kukipata kwenye pambano letu tofauti na mapambano yaliyopita?
Kitu kipya kwanza, umeona kuna mkanda wa TPRC pale. Before hatukuwa na mkanda, lakini this time tumeweka mkanda. Ni kitu kikubwa sana kwangu kwa sababu tumefanya pambano la kwanza, pambano la pili hakuwa na mkanda, lakini pia umeona kuna mtu kama mkali wenu anaenda kupigana na jitu la kale. Jitu la kale linaonekana ni mbavu, ni jitu kubwa, lakini wanaenda kucheza fighting siku ya kesho. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana kwangu, sio kitu kidogo. Kwa hiyo huo ndio tofauti kati ya mimi na waandaaji wengine wa mapambano.
Tupo hapa siku ya leo ya Alhamisi kwa ajili ya kupima uzito kwa ajili ya mabondia kwa ajili ya fight ya kesho Ijumaa, na pambano letu kubwa la kesho, main event, ni atacheza Amadi Furahisha na Kasimu Amadi. Pambano hili ni la ubingwa wa taifa wa TPBRC, kwa sababu kwa kawaida kila nchi lazima iwe na mkanda wake wa taifa na mabingwa huo mkanda wa taifa katika hiyo nchi. Kwa hiyo mkanda huu wa super feather wanaenda kugombea super featherweight kati ya Amadi Furahisha na Kasimu Amadi, ni ubingwa wa taifa kwa siku ya kesho. Kwa hiyo mimi kama katibu mkuu wa kamisheni ya ngumi za kulipwa Tanzania, promoter amekizi vigezo, na ndio maana tupo hapa. Mabondia wapo uzito wao umekamilika kwa ajili ya kupambana hiyo fight ya kesho, sababu amesaini mkataba wa kilo 57 super feather. Kwa hiyo kesho mnakaribishwa ndugu wanahabari na wananchi kwa ajili ya kuja kuangalia pambano la kesho.